Baadhi ya waathiriwa ili kubaini changamoto wanazopitia na kuzungumzia ama kuzungumza pia na madaktari wa afya ya uzazi kuhusu ni nini chanzo cha hali hii na namna inaweza kushughulikiwa kimatibabu. Na kuacha na mahojiano hayo, lakini tukutane tena mwendo wa saa 1 kamili kwa taarifa za kina kwenye KTN Leo. Endelea kuwa nasi.
Kama ilivyo ada kila siku ya Jumatano katika jukwaa la KTN tunakuletea maswala yanayohusiana na afya, na hii leo tuko katika kaunti ya Kwale katika hospitali ya rufaa ya Msambweni ambapo kutakuweko na kongamano au kuna kongamano ambalo limeanza siku hii ya leo, kongamano la 44 la madaktari wanaohusiana na afya ya uzazi. Ni kongamano ambalo limeanza leo na litatamatika katika siku ya Ijumaa, na hii leo tunazungumzia maswala kadha wa kadha. Kumbuka katika kongamano hilo kuna maswala ya upangaji wa uzazi ambayo itakuwa inazungumziwa. Vile vile kuna maswala kama ya uavyaji wa mimba, tukielezewa kuwa kufikia sasa karibu kila mwaka kuna uavyaji wa watu au wanawake 400,000 ambao wanahusika na uavyaji huu wa mimba. Lakini hii leo tutazungumzia labda maswala zaidi yanayohusiana na utasa haswa miongoni mwa wanawake na vile vile miongoni mwa wanaume. Ni vipi mwanamke awe ameolewa kwa muda mrefu lakini asiweze kupata ujauzito au hata kuweza kupata watoto. Wale ambao tutahojiana nao katika kipindi hiki cha leo, katika upande wangu wa kulia, kwa kuwa kuna unyanyapaa ambao umelengwa sana katika masuala ya utasa na vile vile masuala ya ugumba. Kuna mwanadada hapa ambaye hatataja jina lake ila tu atatuelezea labda kisa chake na yale mambo ambayo amepitia labda hadi kufikia sasa. Anatuelezea kuwa kwa zaidi ya miaka 10 akiwa kwenye ndoa hajaweza kupata ujauzito au hajaweza kupata mtoto. Na upande wangu wa kulia tuna Daktari Kireki Omanwa. Kireki Omanwa ni daktari ambayo anahusiana na magonjwa ya kina mama na hasa ni mtaalamu wa mambo ya utasa. Labda atatuelezea tu kuhusiana labda ni vipi utasa unakuja au masuala ambayo yanaleta utasa. Kumbuka tuko katika eneo ambalo kuna masuala ambayo yamesingiziwa uchawi, wengi wakisema labda asipopata mtoto basi huenda awe amerogwa au masuala kama hayo. Hivyo labda bila kupoteza wakati, kumbuka pia tuna madaktari wengine ambao tutakuwa tunazungumza katika sehemu yetu ya pili baada ya kumeza tu mata kidogo, tutakuwa na Daktari Benjamin Odongo. Huyu ni rais wa wale madaktari ambao wanahusiana na afya ya uzazi. Hivyo tuanze tu na mwanadada wetu upande wangu wa kulia tu atuelezee labda historia tu fupi kumuhusu, ana miaka mingapi na kufikia sasa labda historia yake kuhusiana na ule utasa, kwa nini hajaweza kupata ujauzito au mtoto hadi sasa. Karibu katika jukwaa la KTN News hii leo.
Kwa majina
Kidogo hutataja majina sababu umesema kuwa unahofia labda usiweze julikana. Hivyo labda tutuelezee tu una miaka mingapi na ni wakati gani ambapo ulihisi kuwa hauna uwezo wa kupata ujauzito?
nina miaka 32. Niliolewa na mume wangu. Kwa hivi sasa naishi na mume wangu kwa miaka 10 sasa. Hatujajaliwa kupata mtoto. Nimezunguka kila mahali, kwa waganga, kwa wazee wa mitishamba, lakini sikujaliwa. Nikapata daktari akanifanyia uchunguzi wa zaidi katika kizazi, nikapatikana nina uvimbe katika tumbo langu.
Naam, kidogo nataka tutuelezee katika ndoa yako, bila shaka miaka 10 bila kupata mtoto ama ujauzito, kuna changamoto tu nyingi ambazo unakumbana nazo, labda kutoka kwa mmeo na labda kutoka familia ya mume wako kuhusiana na swala hilo. Tuelezee tu mambo yalivyokuwa.
Kiupande wangu katika mume wangu kwa kutopata kizazi, kwa mume wangu haikuwa shida, lakini kwa jamii yake ilinitenga, wakanizungumzia vibaya, wanamwambia aachane na mimi aoe mke mwingine. Mama yake akamtafutia mke akamletea, lakini bwanangu akakataa. Naam.
Na